Kampuni ya maua ya Roseto inasema kuwa wafanyakazi wawili waliofariki katika bwawa la shambani humo walikuwa wanavua samaki kinyume na sheria za kampuni hiyo, huku uchunguzi juu ya vifo vya John Bugendi na Andrew Wasike zikiendelea. Familia ya Bugendi imeeleza kutoridhishwa na taarifa za kuwa alikufa maji. Bridget Sangana ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru.
Nyumbani kwake John Bugendi maombolezi yameanza. Mkewe anatueleza mara ya mwisho kuonana na mumewe ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Mwenda zake aliondoka nyumbani kuelekea kazini kuvua samaki.
Tuliongea naye akaniambia anataka kutoka na pikipiki atembee kidogo, halafu kaone kaa atarudi kuteka samaki Roseto.
Bugendi alipofeli kurejea nyumbani Jumapili hiyo, mkewe alienda kumtafuta huko kazini, ila alielezwa mumewe hakuonekana huko. Helen anasema Jumanne asubuhi alielezwa kwamba mwili wa mumewe ulipatikana katika bwawa la shamba la Roseto.
Nikarudi kwa kampuni huko kwa geti, nikawaulizia kama wamemuona. Soja mwenye alikuwa Sunday geti nikamuulizia, akaniambia hakuona John kabisa. Nikapigwa jana simu asubuhi na mapema, mzee yako ako kwa ndemu ya Roseto.
Familia ya Bugendi hata hivyo ina shauku na taarifa ya kwamba Bugendi alikufa maji.
Alikuwa amepigwa pande hii na pande hii na alikuwa anatoa damu kwa mafua.
Juhudi zetu za kuingia katika shamba hili kuzungumza na meneja hazikufaulu, ila tulielekezwa kwa wakili wao ambaye anasema wafanyikazi hao walikaidi marufuku ya kuvua samaki katika bwawa la shamba hilo.
Employees are not allowed to fish at the dam, and that is also, we are also doing our internal investigations to actually establish why they were actually in the farm, yet they were supposed to be on their off duty.
Kuchunguza kidogo, tukaona ni kama waliepa kutoka manyumbani wakaingia pale kuvua samaki kwa hizo demu. Ni watu wanajulikana kwa hiyo kazi ya kuvua samaki kwa demu. So ni kama waliingia pale na wakalemewa na maji.
Familia za John Bugendi na Andrew Wasike zinatarajia kuwa taarifa za upasuaji wa miili yao zitaweka bayana kilichosababisha vifo vyao. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.